Hilo linaeleweka, Rostam, lakini ngoja turejee katika ile swala la kwamba uwezo wako wa kuwa karibu na viongozi umekufanikisha kupata kuendelea katika share za migodi mingine. Kwa mfano kuna moja hii ya Diamond ya almasi ambako nao una share hivi karibuni, na limezungumzwa sana hili.
Sasa hilo ndugu yangu Tido, nijibu kama nilivyosema kuhusu Ngaka kwamba share za Ngaka sijazinunua kutoka serikalini, si share za serikali, ni share za kampuni binafsi iliyokuwepo Australia ambayo ndio ilikuwa inamiliki.
Ndio. Ilikuwa zile kwenye makaa ya mawe.
Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba yanayosemwa ni upuzi tu, kwa sababu sio share za serikali kwamba nimenunua kwa bei ya chini. Yule ni mfanyabiashara, hawezi kuuza share zake kwa bei ya chini. Atauza share zake kwa bei ambayo inaendana na soko la hisa lililoko Australia, na hizo hesabu zinafanyika kitaalam sana. Nikija kwenye hii ya Mwadui, pia nimenunua kwenye stock exchange, yani soko la hisa la London, London Stock Exchange. Ni shares zinazomilikiwa na kampuni ya Petra iliyoko Uingereza. Sijanunua shares za serikali. Shares za serikali ziko pale pale, na kwa kusema kweli shares za serikali zimeongezeka kutoka asilimia 25 ilivyokuwa kabla sisi hatujaingia pale, na sasa shares za serikali zimekwenda asilimia 37. Kwa hiyo shares za serikali zimeongezeka. Mimi nilizonunua ni share za yule mwekezaji wa nje, ili na sisi wa Tanzania pia tumiliki baadhi ya hizi biashara kubwa. Nimenunua kutokana na thamani ambayo imekuwa imepigiwa mahesabu na soko la hisa la London. Hii ni vitu ambavyo vinafanyika kitaalam kabisa. Sasa watu wanaosema vitu hivi ni wazi kwamba hawana taaluma hii na hawajui biashara na hawajui vitu vinafanyika namna gani. Kwa hiyo mimi ningewezaje kununua share za mgodi wa almasi London kwa muuzaji ambaye wala sio Mtanzania? Kwa nilichofanya mimi ni kumreplace yule mfanyabiashara mwekezaji mgeni, nikazichukua mimi kama Mtanzania kwa kuzinunua, sio hapa.
Huyo mgeni.
Nimezinunua shares hizi London Stock Exchange. Ngaka na Mwadui ambazo zinazungumzwa ni kampuni ambazo ziko, moja ilikuwa Australia, soko la hisa la Australia, zikimilikiwa na Australia, nikazinunua kule, na hizi za Mwadui nimezinunua kwenye soko la hisa la London zikimilikiwa na kampuni ya nje. Sasa upendeleo hapo unapatikana vipi? Kwa sababu hizi ni biashara za watu binafsi, wameuziana wenyewe, muuzaji amekubaliana na mnunuzi ambaye ni mimi kwa bei ambayo imekuwa iko wazi katika soko la hisa kule. Ndio maana nimesema mara nyingi kwamba Watanzania hatupendi Watanzania wakawa na biashara kubwa. Wanadhani wanaostahili kuwa na biashara kubwa ni watu wa nje tu, awe Mchina, awe Mzungu, awe Mhindi ambaye anakuja hapa hajui Kiswahili, huyo ndio anastahili kuwa na biashara kubwa. Lakini Tanzania akipata biashara kubwa manake kaiba.
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, Rostam. Ni ile hali ambayo saa nyingine ya ambayo inaonyesha wazi kwamba kuna kama usiri usiri hivi, kama kuficha kitu ambacho kimekufanya wewe watu wakutaji majina mengi, atumie majina mengi, na hii hali imeanza tangu zamani. Unajiona kwamba hatuamini kwamba Rostam ana biashara zilizo ziko wazi.
Hizi ni kampuni za nje, hawana undugu na ujamaa na Tanzania. Wao wanakuja kufanya biashara, wao wanamiliki hizi hisa. Hivi kweli unaweza kumlazimisha mtu wa nje ambaye hafungamani na sisi kwa njia yoyote ile Hahitaji msaada wa mtu yoyote hapa, anaishi kule nje. Unaweza kumlazimisha amuuzie mtu fulani kwa bei ya che, wakati anaweza kuuza hiyo bidhaa yake kwa bei ambayo yeye anaona inafaa. Sasa ni kama vile unahoji mtu kwa nini kanunua nyumba ya fulani. Lazima hapa kuna mkono wa serikali kumfanya huko anamuuzie nyumba mtu fulani, Tido anunue nyumba kutoka kwa Juma, wakati anayenunua na anayeuza ni watu binafsi, wana makubaliano binafsi na hayahusu hata kidogo serikali. Shares zilizonunuliwa na sisi ni zile za mwekezaji wa nje ambazo zilikuwepo kwenye soko la hisa la London, na tusema hamna usiri hapa, kwa sababu hiyo statement ilikuwa ilitolewa na ilinukuliwa katika magazeti na vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa. Isiyo mtu anayetaka kutengeneza jambo hapa ana lake, lakini hili jambo liko wazi kabisa, lina documents zote. Issue ya Tancoal ya makaa ya mawe iko wazi kabisa kwamba hizi hisa ni za kampuni ya Australia. Sasa kwa bahati mbaya sana, ndugu Tido, vitu ambavyo ninavisema siku zote kwamba sisi wa Tanzania tunaona raha sana mwa Australia akiwa ana shares pale ngapi, lakini akija Tido au Rostam au Juma au Athumani tunasema hapa kuna kitu. Imekuwaje huyu ana hisa? Imekuwaje anamiliki huu mgodi? Lakini angekuwa Mchina pale, au angekuwa Mwaustralia, au angekuwa Mwingereza, au angekuwa Mhindi, ungesema mwekezaji. Kwa mwekezaji ni mtu wa nje, lakini mtu wa ndani si mwekezaji, ni mwizi.
Lakini swala hili la uwekezaji pia, Rostam mwenyewe pia umekuwa ukizungumzia sana kujaribu kutengeneza mazingira ya kupata wawekezaji kutoka nje kuja Tanzania. Kwa hiyo huzungumzii sana swala la Watanzania kuwa wawekezaji maarufu.
Mimi nimesema wazi kwamba kuna ulazima, na this is critical. Huwezi kuweza kujenga uchumi bila kuwa na wawekezaji wa ndani ambao wana biashara kubwa, sababu hatimaye mfanyabiashara wa ndani faida yake inabaki hapa ndani, inajenga humu ndani, inaanzisha biashara nyingine humu ndani. Nimesema kwamba kuna maeneo ambayo bado tunahitaji wawekezaji wa nje, hasa kwenye uwekezaji wa mkubwa sana. Kwa mfano, nimetoa mfano wa LNG.
Ndio.
Hamna kampuni ya Kitanzania inaweza kufanya huo uwekezaji. Sababu unazungumzia hapa kilomita 100 ndani ya bahari na kilomita 10 chini
ya bahari.
Ni makampuni machache duniani, tuseme hata nchi nyingi haziwezi. Ni makampuni ya kuhesabu katika kiganja cha mkono, ni kampuni hizi chache ambazo zina uwezo huo. Huwezi kusema sasa hii lazima tufanye sisi watu wa ndani. Lakini biashara za kawaida leo kuna watu wanafungua kiwanda cha kutengeneza maboksi pale Mafinga, au tuseme wanauza simu barabarani. Yaani hawa hawataki kuwa watu wa nje, wanatakiwa kuwa watu wa ndani. Biashara ndogo, biashara za wastani, lazima tuweke viwango.
Lakini wewe huna biashara za wastani, huna biashara ndogo, una biashara kubwa, kwa maana kwamba hapo hapo umesema wazi kwamba ungependa au unadhani biashara ndogo na biashara za wastani ndio za Watanzania, ndio maana yako hiyo.
Nimesema kuna biashara ambazo zinatakiwa kutengwa, kwamba hizi ni biashara zinatakiwa kufanywa na Watanzania, kuprotect, kulinda wawekezaji wa ndani. Na nimeona serikali imeanza na hatua za kufanya hilo kwenye baadhi ya biashara. Biashara kama kuna Mtanzania anaweza kufanya biashara kubwa, ni bora apewe Mtanzania kuliko apewe mtu wa nje, kwa sababu faida zake zinabaki hapa nchi. Lakini kuna biashara ambazo tunazihitaji nchini, kwa mfano imetoa ya LNG au technology, unatafuta vitu ambavyo hatuna hapa, Unasema haya, huyu mwekezaji wa nje, madhali huyu mtu anakuja na mtaji wa kutosha.
ndio,
Huwezi kusema leo mwekezaji wa nje akija na dola 200,000 hapa anakuwa mwekezaji. Dola 200,000 hata Mtanzania anaweza kuwekeza. Kwa lazima tuweke viwango. Hili jambo lazima liangaliwe kwa kina, kuangalia biashara gani zinatakiwa kufanya na Watanzania, biashara gani zinatakiwa kuwa na ubia kati ya Watanzania na watu wa nje, wawekezaji wa nje, na biashara gani ambazo hata tukitaka sisi Watanzania hatuwezi kuzifanya kutokana na changamoto za teknolojia labda, au kwa kiasi kubwa ni changamoto za kuweza kupata mitaji. Na nilisema pale kwenye